Mapema leo zilianza kusambaa taarifa za kutoka gerezani na kutumikia kifungo cha nje Muigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Basi taarifa hizo zimethibitishwa na makao makuu ya magereza hapa nchini Tanzania na kutolea ufafanuzi sababu za msanii huyo kuachiwa na kutumikia kifungo cha nje. Bwana, ni kwa mujibu wa sheria ya magereza sura ya 58 kifungu namba 49 kifungo kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu, ambacho mfungwa yeyote isipokuwa wa kunyongwa na maisha mara baada ya kupokelewa gerezani hupata msamaha wa theluthi ya kifungo chake. Hivyo Elizabeth Michael Lulu alipata msamaha huo na kutakiwa kuachiliwa huru tarehe 12 Machi 2019. Sasa tarehe ya 26 Aprili, siku ya kuadhimisha sherehe za miaka 54 za Muungano, Rais John Magufuli kupitia madaraka aliyopewa alitoa msamaha wa robo kwa wafungwa wote wenye sifa za kunufaika na msamaha huo. Kufuatia msamaha huo, Elizabeth Michael aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka miwili jela alinufaika na msamaha huo na kutakiwa kutoka gerezani Novemba 12 mwaka 2018. Sasa Elizabeth Michael Lulu ameachiliwa kwenda kutumikia kifungo cha nje, yani community service, toka Mei 12 mwaka 2018 kwa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Lulu alihukumiwa kifungo cha miaka miwili gerezani baada ya kupatikana na hatia kuua bila kukusudia. Hukumu ya kesi hiyo ilisomwa na jaji wa Mahakama Kuu Sam Rumanyika. Baada ya kusikiliza utetezi kutoka kwa mawakili wa upande wa mshtakiwa, alitoa hukumu. Lulu alishtakiwa kwa kesi ya kumuua bila kukusudia aliyekuwa mwigizaji maarufu wa filamu nchini na nje ya nchi Steven Kanumba, ambaye pia alikuwa mpenzi wake. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe, basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.